Xisbiga Jubilee ee magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ayaa uga digay guutada Kwanza ee Kenya inay sii wadaan ixtiraam darrada iyo aflagaadada ay u geysanayaan madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Waxa ay sheegeen in UDA iyo dhammaan isbahaysiga Kwanza Kenya ay dareemeen in laga adkaaday oo ay ku dhaqaaqeen qaab raqiis ah, maadaama ay hadda wajahayaan diidmo ka hor doorashada 9-ka Agasti. Waxaa hogaaminayay xoghayaha guud ee Jubilee ismaamulka Mombasa, Nelson, waxayna sheegeen in Madaxweyne Uhuru Kenyatta weli xilka hayo, sidaas darteedna ay xushmad mudan yihiin iyaga Kenya Kwanza oo ay uga digayaan in ay siyaasadooda ka fogeeyeen.
We, the Jubilee Party members within the Mombasa and to an extension Coast region, are seriously perturbed by the abusive statement issued by UDA Party in Mombasa abusing our party leader, His Excellency the President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, on matters relating to the port. Our party leaders and the President of the Republic of Kenya must be respected and left out of the UDA side shows. We understand they are looking for anything to hold on as they face the rejections in the ballot. We strongly support our party leader, President Uhuru Kenyatta, on and our President of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Kenyatta, for driving this country peacefully for the last 10 years in peace. We reject those who are on petty payroll to tarnish the name of our President Uhuru Kenyatta, as we heard by yesterday. Please let us keep peace in the coming elections. We vote wisely, peace and everything are in control. Thank you. My name is Nelson Akwaka, General Secretary, Mombasa County, Jubilee Party of Kenya.
Kwa kweli mimi sikupata usingizi leo kwa sababu yule ni mtoto, hafai kujibu mtu mzima majibu kama yale. Hafai kujibu, angeongea mambo mengine ya kumkaribisha karibu ili aweze kumwambia mambo mazuri, lakini kumtusi, kumuita mlevi, kumuita yote aliyomuita ni makosa kubwa sana, kwa sababu yeye ni mtoto. Kama angekuwa ni umri wake pale hatungezungumuza, lakini ni mtoto. Kwa nini azungumuze? Ati kwa sababu amepewa kiti, hata hajakalia, na akikalia atatufanyia vipi? Kwa hivyo tunamuomba kwamba yeye yale aliyozungumuza yatamdhuru yeye, sio Uhuru. Ni mlevi, yeye ndio mlevi kuliko Uhuru. Kwa hivyo tunaomba kwamba sisi wananchi tushikaneni, tuache kuletewa maneno ya fitina ili tugombane. Hatuwezi kugombana, ya kugombana ilikwisha kwa sababu watu weshakuwa welevu, wamejua ni nini inaendelea. Kwa hivyo tunataka peace katika Mombasa, tunataka peace. Tumesikia kwamba anasema mpaka kuna watoto wa mapanga. Mapanga hayo ayatoe, atuambie wako wapi hao watoto wa mapanga, sababu yeye ndiye anawajua na ndiye anasema. Kwa hivyo tunawasema kwamba yeye mwenyewe atuelezee hayo mapanga yako wapi. Na hiyo mambo ya Sonko kuingia, there is no different will come, kwa sababu hakuna kitu atakuja kufanyia watu wa Mombasa zaidi, na yale atafanya atafanya yeye, na sisi tunafanya yetu.
Hakuna difference. Hakuna.
Jubilee iko ndani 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 ya Azimio. Tunamuunga rais wetu wa tano Raila Amolo Odinga na Martha Karua.
Baba.
Hao ndio tunajua na tuko debeni na wataona wacho wao.
So yote mkiketi ni port, port, port. Hapana, tafuteni ajenda muuzie wa Kenya na wapwani. Hakuna mpwani mjinga sasa. Watu wameerevuka na wanajua wanataka nini. So Miraji, tafadhali, tafadhali tuheshimie president wetu, tunampenda. Kama kwenyu ni mbaya, kwetu ni mzuri. Lakini kuna mazuri pia amefanyia Wakenya, hata nyinyi mmefaidika hata kuliko sisi hapa. Kwa hivyo hiyo maneno ya kusema Uhuru this, Uhuru that, toeni kwa mdomo wenu, hatutaki. Na tutamsupport, tutasupport Azimio, tutasupport baba na mama, tutaingia mashinani, tutaongea, tutaelimisha watu. Hii sasa ni wakati wa mwisho. Hatutalala door to door. Na Azimio itachukua 90, 99%. Baba iko 99%, si 59, hiyo ni urongo. Kwa hivyo hapa mambo ya kuleta siasa za ujinga za Kiswahili hatutaki. Sarai, Jicho Pevu, nyote ni wauni, twawajua. Mwajulikana nyinyi ni wauni.